Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV? Karibu tena kwenye meza ya magazeti. Nachukua nafasi hii kukaribisha kwenye meza ya magazeti leo tarehe 3 mwezi Machi mwaka 2021. Tukikuletea vichwa mbalimbali vya magazeti kutoka hapa pa Serengeti Online TV. Tunakuomba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel Serengeti Online TV. Hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele, lakini pia mtazamaji ni kuombe nenda pale Facebook andika jina Serengeti TV. Lakini pia nenda Twitter andika Serengeti TV. Utakuwa wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha clip zetu endapo utakuwa umetufollow. Lakini pia mtazamaji, nichukua nafasi hii kukuambia kwamba katika meza ya magazeti tuna mdhamini ambaye ni Serengeti National Park. Serengeti National Park tunakwambia bana, tembelea Serengeti National Park ili uweze kujionea maajabu ya Mwenyezi Mungu, vivutio mbalimbali ikiwepo wanyama na mambo mengi sana ambayo yanapatikana Serengeti National Park. Bana, kauli moja ni kwamba visit Serengeti National Park ili uweze kujionea maajabu. Unafika vipi? Unaweza kutucheki kwa namba 06 23 12 42 01. Lakini pia mtazamaji, tuna mdhamini mwingine ambaye si mwingine ni Maro Batiki. Huyu ni mkali wa kutengeneza mavazi makali, viwalo vikali kwa kutumia batiki. Anapatikana pale Morogoro pia. Kwa msimu huu wa sikukuu wametoa ofa kabambe kabisa. Unaweza kufika pale au unaweza kuwapigia simu ukaweza kujipatia nanili yako kabisa, vazi lako, mapambo ya ndani. Wanachora mapambo, wanatengeneza mapambo ya ndani kwa kutumia batiki. Wanachora wanyama mbalimbali wanaopatikana Tanzania, mpenzi mtazamaji. Lakini pia hapa moja kwa moja nikupeleke kwenye vichwa vilivyoandikwa kwenye kurasa za kwanza za magazeti leo tarehe 3 mwezi Machi mwaka 2021. Tukianza hapa na gazeti la Mwananchi, anakwambia kwamba joto lishe duni janga jipya la ugumba. Matatizo yazidi kutikisa kama kusipokuwa na mabadiliko. Madaktari wafunguka kiini cha tatizo na hatua za kufuata kuepuka madhara. Anakwambia chanzo hichi cha joto, wataalamu wanaendelea kuwa uvaaji wa nguo nzito, kulala kwenye chumba kisicho na hewa ya kutosha ni tatizo moja ya sababu za mtu kupata ugumba. Lakini pia anakwambia hapa vyakula, wanawake wengi hasa wasichana hawapati lishe bora, na wapenzi wa chipsi, zege, baga na sausage ambazo huwaweka katika hatari ya kuwa wagumba. Kina dada zangu nadhani mmeelewa mambo ya kupenda chipsi chipsi, na wewe kama una ndoto ya kuwa na familia basi hivi vyakula si salama vya kutumia, na hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia hapa tukienda kwenye taarifa nyingine nakwambia Othman hapa huku akimwaza Maalim Seif. Unguja anakwambia makamu wa kwanza rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesema kazi aliyokabidhiwa ni mzigo mkubwa, lakini hatawaangusha wananchi wa visiwa hivyo. Na hapa namuona pichani hapa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud akisaini kiapo baada ya kuapishwa na rais wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi, na hii utaisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia nakwambia siri ya mama na mwanae waliofia gesti Moshi, aisee, hii ni hatari, utaisoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia hapa tukiendelea katika habari nyingine, anakwambia TCRA yashusha rungu bei za vifurushi, yatoa mwongozo mpya, utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia anakwambia kesi ya kina Zombe, hatimaye Zombe kizimbani kwa mauaji ya mfanyabiashara, utaisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi mtazamaji. Na hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti la Mwananchi. Tunaenda katika gazeti la Majira. Anakuambia kwamba waajiri mtegoni ni wasiotoa mkataba kwa wafanyakazi. Tume yatangaza kuwachukulia hatua, yaelekeza maafisa kazi kuanza msako, utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia hapa pichani tunamwona ni rais wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi Rais Mwinyi akimwapisha mrithi wa Maalim Seif, utaisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia TCRA yajitosha bei za vifurushi, utaisoma ukurasa wa pili. Lakini pia anakuambia Kibamba wamshukuru rais kwa kutoa ardhi. Anakuambia ni mbunge wa jimbo la Kibamba mkoani Dar es Salaam Isa Jumanne amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa ardhi ya uwekezaji, utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia hapa anakuambia Waziri Lukuvi atoa maagizo kwa vijiji vinavyochipukia, ataisoma katika ukurasa wa pili. Uwezo afichua hujuma mabomba ya maji, utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia hapa anakwambia kizimbani kwa kumwomba mgonjwa rushwa ya shilingi 200,000, utaisoma katika ukurasa wa 4. TAKUKURU kuongeza nguvu mapambano za mimba za utotoni, utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mtazamaji, hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Majira. Tukienda katika Habari Leo, gwiji la habari, anakwambia kwamba kanuni 12 kizimbani kampuni za simu, utaisoma ukurasa wa 4. 74,116 waliobaki kidato cha kwanza wapata shule. Ujenzi wa madarasa mwaka 2022, usisubiri maelekezo ya serikali kuu, na hii ni utaisoma katika ukurasa wa 22. Kalemani sitaki mgawanyo wa umeme. Othmani utaisoma katika ukurasa wa 4 taarifa hii. Lakini pia Othmani anena mazito Ikulu, utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Lakini pia hapa taarifa nyingine nasema serikali yataka kasi uchunguzi kesi ya ubakaji, utaisoma katika ukurasa wa 3. Na Tanzania yauza Burundi bidhaa zaidi ya bilioni 600, utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na hapa mtazamaji, tukiangalia gazeti la Nipashe, anakwambia TCRA yatangaza neema kwa watumiaji wa simu, kiama kwa wale watuma kwa namba hii cha wadia, utaisoma katika ukurasa wa pili. Othbani abainisha mambo ya tatu yaliyombeba, utaikusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia pale Saudia yatoa masharti hija, Mufti atoa kauli, utaisoma katika ukurasa wa 8. Na hapa anakwambia katika habari nyingine, waziri aagiza watumishi uchunguzi wa kesi ya wajawazito wanakumalizana na ujauzito, utaisoma katika ukurasa wa pili. Na kizimbani apandishwa kizimbani kwa tuhuma za kuomba rushwa ya shilingi 200,000, utaisoma katika ukurasa wa 3. Na mtazamaji, hiyo ilikuwa ni habari ya mwisho katika gazeti la Nipashe. Na hapa sasa tuangalie katika gazeti hili la Uhuru. Makamu mpya Zanzibar asema kasi ni ile ile. Na hapa pichani tukimwona Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akimwapisha Othman Masoud kuwa makamu wa kwanza wa rais ya Zanzibar Ikulu jana, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa pili. Na hapa TCRA yaja na mwarobaini janja janja za vifurushi vya mtandao ya simu, utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia nakwambia Waziri Kalemani atoa siku 3 kukatika katika kwa umeme, utaisoma katika ukurasa wa 6. Lakini pia hapa na kwa katika habari nyingine, Mufti Zuba awataka Watanzania kujenga utamaduni wa kuishi bila hofu ya maradhi, utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Na hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Uhuru. Sasa tuangazie Jamvi la Habari. Anakuambia serikali yaleta mwarobaini vifurushi vya simu, yaja na kanuni ndogo zenye ahueni kwa watumiaji, utaisoma katika ukurasa wa 4. Na hapa waliokosa nafasi kidato cha kwanza kuanza masomo ni baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 2257. Lakini pia Jafo agiza halmashauri kuanza maandalizi ya kupokea wanafunzi mwaka 2022, utaisoma katika ukurasa wa 5. Tanzania kuanza uvuvi bahari kuu, utaisoma ukurasa wa 22 wa mwaka 22 mwaka 2022, utaisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia anakwambia Aweso watu wa siku 7 RUWASA kupeleka mabomba Mkwiti Mtwara, utaisoma katika ukurasa wa 4. Benjamin Naam, kumradhi. Na hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia sasa mtazamaji, tuangazie katika dondoo za michezo katika magazeti vichwa vya mbalimbali vilivyoandikwa kwenye kurasa za kwanza za magazeti haya ya michezo. Tukianza na Jamvi la Habari Sport, anakwambia Rais Barcelona akamatwa na polisi. Utaisoma taarifa hii na utaisoma katika ukurasa huu wa kwanza. Lakini pia Simba Sport Club kuifuata Al Merrikh. Naam, utaisoma katika ukurasa huu wa 20. Lakini pia nakwambia Kaze ashtushwa Saido Jobu kuitwa kwenye timu zao za taifa. Utaisoma katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Lakini pia hapa anakwambia Azam FC Kagera Sugar uso kwa uso Kaitaba leo, utaisoma katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Na hapa mtazamaji, tukiangazia gazeti lingine la Mwana Sport, mastaa wafichua jambo Yanga watua Tanga na mbinu mpya, utaisoma ukurasa wa 22. CAF yakubali bao la Luis Manula akarudi upya, utaisoma katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia umeme katika ni balaa tupu, utaisoma katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia tukiangalia katika habari nyingine za gazeti lingine la michezo, tukiangalia gazeti hili la Majira michezo, Gomezi ubora uwezo nidhamu vitatubeba Sudan, Manula fiti safari ya Sudan, Boko atoa ahadi, CEO na Mongo atoa hatua na mikakati kuwakabili Casablanca. Na utaisoma katika gazeti hili la Majira. Mtazamaji wa Serengeti Online TV, na huu ulikuwa ni mwisho wa dondoo za magazeti, vichwa mbalimbali vilivyoandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Nachukua nafasi hii kukaribisha pia uendelee kutazama na kusubscribe kwenye YouTube channel Serengeti Online TV. Hakikisha unakuwa wa kwanza kubonyeza pia.